Baada ya kutamatika kwa mashindano ya AFCON nchini Morocco, Afrika ilishuhudia hoja mbalimbali zikiibuliwa na baadhi ya wachambuzi na waandishi kuhusu michuano inayofuata mwaka 2027 ambayo inatarajiwa kufanyika katika ukanda wa Afrika Mashariki, ambapo mataifa ya Tanzania, Kenya na Uganda wakitarajiwa kuongoza michuano hiyo. Swali ni je, miundombinu ya Afrika Mashariki kuelekea AFCON 2027 ikoje? Na pengine nini kifanyike ili kuleta mvuto wa mashindano hayo? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho nikilichambua hili kwa kina pamoja na kwa jicho la tatu. Mimi ni David Kiamani na hii ni Extra Time. Miongoni mwa hoja kubwa zilizoibuka ni pamoja na ile ya mwanahabari wa Ivory Coast Mamadou Gaye alieleza wasiwasi wake mkubwa kwa rais wa CAF Patrice Motsepe kuhusu utayari wa miundombinu kama vile viwanja, hoteli pamoja na usafiri katika mataifa hayo ambao ni wenyeji wa AFCON 2027. Mtazamo wa Mamadou Gaye aliona kuwa kuipeleka michuano ya AFCON katika ukanda wa Afrika Mashariki ni kuishusha hadhi, kwani mataifa ya Afrika Mashariki miundombinu yake si mizuri ukilinganisha na ile ya Morocco. Kiufupi, tunatoka kutazama AFCON 2025 iliyofanyika kwenye taifa la Morocco lenye miundombinu bora, kisha tunakwenda kutazama AFCON 2027 kwenye mataifa ambayo hayana miundombinu bora sana. Lakini Motsepe alimtoa hofu na kudhihirisha ule msemo ya kuwa ukiwa na dhumuni hata milima utembea. Alitetea uamuzi huo akiamini nchi hizo zina uwezo na dhamira ya kukamilisha miundombinu muhimu kwa wakati. Hali hii ilileta ushuhuda wa umoja unaofungua milango, pia ni kichocheo kikubwa zaidi kinachoweza kuleta mvuto katika mashindano hayo. Hivyo ni thabiti sasa, michuano hii inatarajiwa kuwa na msisimko mkubwa, kwani ni mara ya kwanza kuandaliwa na nchi tatu kwa pamoja tangu mashindano haya yalipoandaliwa na mataifa ya Ghana na Nigeria mwaka 2000 na Kameruni akiibuka kuwa mshindi wa mashindano hayo. Nikianzia nchini Tanzania, katika kuthibitisha kauli ya rais wa CAF, ni dhahiri kuwa inashuhudia zoezi la ujenzi wa viwanja vipya, mfano Samia Suluhu Hassan Stadium kinachojengwa Arusha. Ukweli ni kwamba uwanja huo unajengwa kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2027 na wenye uwezo unaotarajiwa kubeba watazamaji 30,000. Pia na uboreshaji wa viwanja kama vile Benjamin Mkapa na upanuzi wa miundombinu ili kuunga mkono mashindano hayo linaendelea. Pia Kenya, uboreshaji wa viwanja vikubwa kama vile Moi International Sports Center, Talanta, Kasarani na Nyayo National Stadium ili kukidhi viwango vya CAF, sambamba na kuibua viwanja vipya kama vile Talanta Sports City Stadium unaendelea kwa kasi nchini humo. Uganda nayo haikubaki nyuma kwa kujenga uwanja wa Hoima City Stadium na kurejesha heshima ya uwanja wa Naboile ili kuwa tayari kwa AFCON 2027. Pengine unaweza kujiuliza kuwa ni yapi matakwa ya CAF kwa nchi itakayoandaa mashindano haya, ambapo imepelekea kuibuka kwa mjadala na hoja ya mashaka kwa nchi hizi kuandaa mashindano haya. Shirikisho la Soka Afrika CAF linataka kila nchi mwenyeji kuwa na angalau viwanja 6 vya viwango vya juu, ikiwa viwili vina uwezo wa kuchukua watu 40,000, viwili vya watu 20,000 na viwili vya watu 15,000. Hii inamaanisha kuwa mchakato wa ujenzi na ukarabati ni lazima uendeshwe kwa kasi na viwango vya kimataifa. Wakaenda mbali zaidi kuwa viwanja vya kisasa havitoshi pekee ili kuleta mvuto katika mashindano haya, bali inahitajika miundombinu inayoelekea viwanjani kama vile barabara bora, hoteli za kisasa kwa watazamaji na timu, vyumba vya mazoezi vya kisasa pamoja na kuzingatia huduma za afya na usalama ulio bora. Ushuhuda ulio bora kwa nchi hizi ni kuwa hazipo nyuma katika suala hilo. Tanzania kuna Colosseum Fitness Club, bwawa la kuogelea pamoja na Gymkhana Club ambayo yanazidi kuboreshwa kwa ajili ya mashindano hayo ya AFCON 2027. Wakati huo Kenya zipo Forma Fitness, Shani Active na The Gym. Licha ya Kenya na Tanzania, Uganda wajabaki nyuma, Hipo Health U, Kampala Serena Hotel Gym na zingine nyingi. Jimu hizi bora mara nyingi zinajumuisha huduma ya kwanza, yani first aid, na ukaguzi wa mara kwa mara wa usalama. Je, Nini kingine cha ziada kifanyike ili kufanya AFCON 2027 iwe na mvuto zaidi? Wanasema aliyekuja kuangaza anajua maumivu ya nguzo. Jambo hili si la mara moja tu, bali serikali zifanye tathmini nzuri ya miundombinu, si kwa ajili ya AFCON tu, bali kwa mitaala ya maendeleo ya muda mrefu ya michezo, ajira na utalii wa michezo, kuunganisha umma na sekta binafsi ili kuleta uwekezaji mkubwa wa hoteli, maeneo ya burudani na mafunzo ya vijana na maendeleo endelevu ya soka. Ikiwa AFCON ni safari ya mwelekeo mkubwa, basi safari hii iwe yenye mapato kwa jamii na maendeleo ya viwanda. Michuano kama AFCON inastahili kuwa fursa na kukuza vipaji vya vijana, hivyo ni vyema kujenga wilaya za uchunguzi wa vijana wenye vipaji, kuanzia vituo vya mafunzo, kozi kwa makocha na mashindano ya vijana kunaweza kufungua milango kwa wachezaji watakaoandikwa katika kitabu cha ulimwengu, kama tunavyowaimba wachezaji kama vile Ricardo Kaka, Lionel Messi, Ronaldo de Lima, Samuel Eto'o, Didier Drogba, Ronaldinho na wengine wengi waliotikisa tasnia ya soka ya ulimwengu. Kwa pamoja, Tanzania, Kenya na Uganda zipo kwenye safari ya kipekee ya kuonesha ulimwengu kwamba Afrika Mashariki si mwangalifu wa historia tu, bali pia ni mseto wa ndoto. Ukanda huu ujipange, si kwa sherehe za mara moja tu, bali kwa mustakabali wa maendeleo ya michezo, utalii, ajira na ushindani wa kimataifa. Kwani katika kila mdundo wa ngoma ya soka kuna ndoto ya vijana wa taifa. AFCON 2027 ni nafasi ya kuionyesha ndoto hiyo kwa mwanga unaomuonesha kila mwanasoka na jitihada zisizo na kifani. Wahenga walistaarabisha dunia kwa busara zao mbalimbali, nami napata busara ya kusema kuwa karibu AFCON 2027, karibu Afrika Mashariki isimame. Hakika safari itaweza kuwa nzuri kama yote yatazingatiwa. Hakika naamini ya kuwa Afrika Mashariki wana uwezo mkubwa wa kusimamia michuano hii na kuonekana kimataifa na kuishangaza dunia kwa pamoja. Muda wote ulikuwa nami David Kiamani, msimuliaji wa makala hii ya Extra Time ya SauTV.